Walikuwa wakitoa fixture, kuna first division, second division, third division, kuna
Fixture wakitoa. Kila mwezi nafikiri ilikuwa ikitolewa.
yani ile itatolewa pengine kwa miezi miwili au miezi mitatu, au itatolewa kwa kila mwezi, nategemea vile utakapotoa.
Mm. Sasa ni viongozi gani ambao unaowakumbuka waliojitahidi sana kuboresha hali ya mpira mjini Mombasa? Katika viongozi ni nani unaowakumbuka?
Ambao wako hai mpaka sasa ni Mbarak Said.
Mbarak Said ndio yuko hai, na waliokufa
Waliokufa ni kama huyu
ina Sadla Khamis.
Hatimi, alafu kuna na aitwaje huyu Majengo?
Mm-hmm. Sadla
Sadla Khamis, alikuwa chairman, alikuwa kiongozi mzuri sana.
ndio. Mm-hmm. Mm.
Kwa hakika timu za zamani ziliokuwako, Majengo kwa Burnley, Majengoheroes, Brazil, na ukija upande huku mwingine kuna Dundee,
Mm. Mm. Mm-hmm. Congo Boys,
Congo Boys.
Mwenge.
Almuhimu ilikuwa maanake ushindani mzuri sana,
Ndiyo, ndiyo.
hakuna mambo ya kupigana.
Sasa kitu gani Bwana TOBI waweza ukasema kwamba huu mpira sasa hivi umezorota Mombasa? Kuna tatizo gani unalolihisi wewe kwamba ni tatizo?
Tatizo ni kwa kuwa sasa ubaya wenyewe viongozi wa sasa, viongozi wa sasa wanaangalia mambo yao watapata nini pale, kuliko kuangalia kwa kuwa hawa nitawafanyia nini.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Unafahamu eh?
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Sasa kama yule alikuwa ko chairman Mkamba yule sijui
Mm-hmm.
ambiwa hana ruhusa kusimama, ankula pesa nyingi sana.
Mm. Kwa hivyo ni mambo ya ufisadi ni mengi sana.
Afadhali sasa huyu twa aliyesimama atakuwa na afadhali Twaha Mbarak.
Mm. Mm. Tayib, katika suala hili la katika hili suala bado la mpira, katika mambo ya utangazaji mpira, mtangazaji gani ambaye akitangaza mpira wewe roho yako kidogo yaburudika ukaona raha tangu wakati huo?
Kulikuwa na Salim Mohamed na Leonard Mambo,
Leonard Mambo. Mm-hmm.
hawa ndio walikuwa tukiwakumbuka sana,
Ndiyo, ndiyo.
lakini sasa mpira wa kutangazwa hakuna tena sasa.
Kabisa bado. Tayib, katika
Alafu
maisha yako TOBI,
lakini kama
nakuuliza katika maisha yako ni mechi gani kubwa zaidi ya kimataifa au ya kitaifa uliowahi kuhudhuria wewe? Na ilikuwa ni mwaka gani, ikichezwa wapi? Hebu tupe zaidi katika faida, tupate faida hapa. Uliwahi kuhudhuria mechi gani kubwa ambayo hutoisahau
ilikuwa nzuri,
kama mtazamaji?
walikuja Mombasa kucheza wakati wa Luo Union kupambana Yanga au sio na Yanga na Luo, wakachukua Luo Union.
Mm. Ehe.
Wajua wakati ule wa Luo Union ilikuwa hawachezi kinguvu kama vile wanavyoambiwa,
Ndio.
walikuwa wakitumia brain zaidi kushinda nguvu, midfielder. Kwa kwako pia kwa upande wa Baluhya kama Jonathan Niva, fullback 3.
Eh. Ehe. Haya, sasa tuiate hiyo na kuuliza swali jingine, ni mchezaji gani uliyempenda mjini Mombasa ambaye kwako wewe ni star mkubwa sana katika mji wa Mombasa?
Naam.
Mchezaji gani?
Ghazal player wetu
Ghazali.
Ghazal, Abdullah Ghazal
Abdallah Ghazali. Ehe. Alicheza Ngome.
Alicheza Ngome, alafu ikaja Ngome, maana alianza na Bismarck yeye.
Mhm.
Alafu ukija kwa upande wa fielders ambao ni Hassan Mastopa, Jabaleni wa Jabaleni best huyo bwana.
Mm. Mm.
Maana wa juu hupati na wa chini hupati.
Very good. Mm. Ehe.
Alikuwa very tall yeye.
Mm. Na huu wakati
Na chini
wa kina Alikaju ulikuwa ni wakati wako au ni kabla yeye?
alikuwa tulicheza naye.
Alikaju, Kadir Fara.
Tulicheza naye. Kadiri Fara kwa tulicheza pamoja.
Mm. Ndio.
Statement wa wote.
Taib, Bwana TOBI, tumalizia karibu tumalize hapa. Ni jambo gani iwapo litafanywa au lifanyike linaweza kurudisha hadhi ya mpira hapa Mombasa? Kufanywe nini mpaka tu revive ile hali iliyokuwa?
Kwa kweli mpaka sasa hakujatokeza watu ambao waweza kujitolea wakarudisha mpira kama ulivyokuwa.
Mhm.
Maana mpaka wajitolee. Sasa mimi najaribu kusema na Barak Said, lakini Barak Said ashachoka, sitaki.
Mm. Mhm.
Ashachoka hata. Na sasa ndio najaribu mimi kupata jamaa wengine turudishe Premier League ya iliyokuwako ya Mombasa, lakini kila mmoja timu zote zina tabu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini mpaka tukae chini pamoja na wewe tutoe solution.
Mm. Mashaallah. Kwa sababu ni masikitiko kuona kwamba sasa imefika hadi timu ya Kenya yataguliwa, sisi hata mmoja hakuna kutoka Mombasa.
Pia aambiwa tena,
Mm.
shuka Mombasa uangalie players Kwale, uangalie players Malindi, uangalie players Lamu, hataki.
Mm. Mm.
Aona wale jamaa waliochukua kule ni kwa kufunguka.
Mm. Mm.
Sasa mwili haangalii ile fiziki ya mpira anayo au hana.
Kwa hivyo ukiambiwa Bwana TOBI, toa mwito wako sasa hivi, umpa nafasi, toa mwito ili Mombasa ipate hadhi yake, mwito wako utakuwa ni nini?
Nimejaribu sana kuzungumza na jamaa turudishe ile ligi iliyokuwako,
Mm. Mhm.
lakini kila naambia don't waste your time.
Mm.
Watoto siku hizi hawatoki mpaka saa 1 usiku.
Allah.
Alafu watu wenyewe hawana interest ya mpira, hawana hamu, sivyo ilivyokuwa.
Mhm. Mm. Ndio.
Maanake wakati wetu sisi tukicheza mtaani habaki hata mtoto wa miaka 10 habaki, ashatangulia stadium au ashatangulia Tononoka au ashatangulia police ground kwenda kwa mpira.
Mm. Ndio. Ndio. Tena
Sasa
nikiongezea Bwana TOBI, nikiongezea hiyo pointi yako, zamani kulikuwa na zile ligi za mitaani.
naam,
Basi zile ligi kuseme Bomani kuweza kutezwa mechi ligi ya Bomani, kukatezwa ligi nyingine kule Shamba Jafar kule. Basi zile ligi watu watajaa viwanjani kuliko mechi za stadium zile za kitaifa. Watu hawana haja, watu wanaangalia timu za mitaani kwa sababu watu walikuwa wameshiba mazoezi, wataka kuonesha ubingwa wao.
hakika kabisa kabisa.
Mm?
Almuhimu mpaka sasa hakujatokeza viongozi wa kujitolea namna ile.
Mm. Mm. Mm.
Namwambia Mbarak Said mimi atague watu waangalie mambo, ananiambia usinisumbue bwana, sitaki mambo hayo tena.
Mm. Allah. Subhanallah, hatari.
Sasa iliyobakia ni kuzungumza hawa watoto wajaribu kujenga ili waonekane na wao generation yao ifanya kitu, lakini so far hakuna maua.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Tayib.
Kwa mfano sasa sisi tuseme generation yetu
Bas. Mm.
tunaweza kujisifu tumfanya nini mtaani?
Mm.
Kwa kitu tumefanya sana, tumejenga hewa, watoto Na document na maimamu, kuna maprofesa, mawakili, wote tu ambao wote hawa walikuwa wakija klabu, mechi iko au tuenda nao pamoja.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa shakwisha au ndio sijui ndio kiama karibu nini.
Asante sana Bwana TOBI, tashukuru bwana kwa kutuangazia maswali kama hayo kwa undani mzuri sana na yamefahamika vilivyo. Nikikupa dakika kama moja ama mbili, nikikupa dakika moja ama mbili,
Sasa eh, eh.
hebu nieleze kitu gani hutokisahau kuhusu mpira?
Kwa hakika kitu kikubwa ambacho hatuwezi kusahau ni kuijenga ile generation yetu,
Ndio.
siwezi kusahau. Already tumejenga generation mbili zimekuwa na tumepata good members au good players
Mhm.
kwa upande wa nini mpira, lakini sasa hivi sasa ukauliza generation ambayo ishapita, hawa wanaokuja mtawalea vipi?
Mm. Mm. Mm.
Asema hao wajua kushinda. Wewe anza kusema neno, yeye akumalizia.
Mm.
Nikamwambia ndo tawata hivi hivyo. Sema huwezi kuzungumza nao, wao wajua kila kitu. Sasa waamini hiyo kweli
Wao wajua kila kitu, mi naona wao wavuruga kila kitu, hawajui kila kitu, wavuruga kila kitu.
eh? Kila kitu wajua. Sasa wao kumbe wavuruga.
Mm. Mm. Kwa hivyo inshallah bwana TOBI, shukran sana, tumefurahi mchango wako mzuri.
Hii inaonekana. Naam, la mimi nakushukuru wewe, mimi nakushukuru wewe.
Mm. Eh.
Utapata wapinzani watakaoipinga hii.
Eh?
Utapata wapinzani watakaoipinga hii niliyosema.
Ah, umetuangazia mambo ya uhakika bwana, sio yale mambo ya kusikia juu juu bwana.
Eh,
Lakini inshallah twahimiza kwa wale ambao watakaofuatilia historia hii, basi wachukue kila lililo zuri litakalozungumzwa, kwa sababu tutatafuta wengi wenye kuzungumza na kila mmoja ataleta fikra yake, pengine huenda ikaleta suluhisho katika umma wetu, watu wakatengeza timu imara. Zamani adabu pia zilikuwa very high disciplined people, watu walikuwa na adabu nyingi sana zamani.
Sana tena.
Nidhamu nyingi kuanzia kwenye mipira mpaka nje ya mipira.
Sana sana
Wewe utaona zamani kila mtaa ukipita, kama kuna mechi yatezwa, wewe utaona ile klabu wampandisha bendera yao, utajua leo kuna nini, kuna mechi.
kabisa.
Sasa siku hizi watakwambia hiyo that's not important man, just go and log in the Google and you see everything.
Kabisa.
Zamani watu ushaona, ndio wao wasemayo kwamba wao wajua sana, kumbe hawajui lolote.
Ndio hivyo.
Unajua nidhamu ni kitu muhimu bwana.
Wakakubomoa tu.
Ukikosa nidhamu wewe, hata kama ni player mzuri, huo huthaminiwi zamani.
Unyokewi, unyokewi, unyokewi.
Shukran sana bwana TOBI, tumefurahi na Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri kwa mchango wako, na tutaraji watu watachukua yaliyo mazuri yote uliyoyasema na tupate kufaulu inshallah bwana.
Mimi nakushukuru wewe. Inshallah. Inshallah bwana, inshallah.
Kwa hivyo naona tumemaliza interview yetu kwa sasa, na pengine ndugu yetu Maida mzee wetu hapo atuongezee na yeye mawili matatu.
Shukran bwana, shukran.
Nitakuja kwake sasa hivi bwana. Shukran bwana TOBI bwana.
Asema Maida bana, mengi ambayo alozungumza TOBI resembles him, lakini sauti yako si mbaya mzee. Sauti yako.
Haya bwana, naingia na mimi nasema alhamdulillah. Mimi jina ni Said Muhammad Abdurrahman Maida, nickname Maida. Ukija hapa mtaani wewe mpaka useme Maida, ukisema Said Muhammad nani hakuna julikana.
Maida maarufu.
Alhamdulillah, na mimi na TOBI tulizaliwa mwaka mmoja, yeye 1947 February 4th, mimi 1947 17 January. Kwa hiyo mimi namshinda tena
Mashaallah. Mashaallah.
lakini azee Pia yeye alikuwa hachezi bila mimi. Akisema nini, asipoona mimi goli basi ajua leo sisi tuko majini leo.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo kila kusema yeye TOBI ndio kama ambavyo nasema mimi. Sasa mimi kusema upande wangu ilikuwa ni goalkeeper. Na mimi pia nilikuwa ndio best siku za Mombasa Combine ikija mimi nikichaguliwa nikicheza pia Mombasa Combine.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio timu ilikuja kutoka
Ndiyo, ndiyo. Mm.
tukisimama na rivals goalkeeper wenzangu kama kina Bobea, wote walikuwa wakinihusu.
Mm.
Kulikuwa Bobea upande wa Botafogo hii kama Botafogo, kulikuwa na kina Magogo hao,
Mhm. Mhm.
kina Mahmud alikuwa kwa Wanderers na nini, wote walikuwa mashallah.
Mm.
Mimi kwa pesa kisema mimi sikuendelea zaidi, nitoka nje ya mji, nje ya Kenya, nikawa niko
Mm. Aha.
kuambia eti mimi nilikuwa basi, kwa hiyo basi nikawa sikujiendeleza zaidi, lakini mimi ndio nilikuwa wote Bismarck Ateza lazima waje muangalie goalkeeper huyu Khalid Balala, mwanasiasa, yeye asema kina mimi maisha naja chini ya goli yako kwenye nyavu ule nikikuanzisha na wazimu wake wote.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Khalid Balala ukimwona goalkeeper yupi alikuwa kwanza yupi alikuwa, atakwambia Maida, hakuna mtu kama Maida.
Ndiyo. Mm.
Rashid Bin wampata fauli kwenye box area pale, aambiwa nitakufunga, naambia haya jaribu.
Ehe.
Akija kaipiga pembe, wapi shaitoa, hata maskini sio kaiwalia.
Ehe.
John Viviri.
Ndiyo.
Sema mashallah.
Musa.
Kwa hiyo mtu yote kwa zamani kisikia jina la goalkeeper ajua kweli panshikwa na mtu hapo. Kwa na mtu hapo.
Mm. Ndiyo. Na
Mimi yangu ni hayo. Kocha alishasema yote, sasa mimi naongezea hii upande wangu kwa goalkeeper.
Mbona mtaja mzee Hussein? Mjombake.
Na mzee Mohsin pia wao ndio walikuwa kubwa zetu, basi mashallah pia na yeye na fulani yake mimi muhandisi mkono mirefu ile goalkeeper. Oh.
ala Mzee Muhsin
Sisi pia tukiwafuata nao tukampigia
alicheza Ngome, sio?
Hakuteza yeye alikuwa akicheza Congo Boys.
Congo Boys. Ndiyo.
Ngome.
Alikuwa Congo Boys.
Walikuwa wakubwa
Ah, mashallah.
Alhamdulillah.
Asi hana.
Mimi yote na kukumbuka hayo. Maana TOBI kama nilivyosema, sasa yote na repeat. TOBI ashamaliza kila kitu.
Mashallah. Wallahi shukran.
Wa mpira wa Mombasa ilikuwa. Sasa akisema yeye uamini uko nyuma yake, mimi goalkeeper. Sasa yeye asema yuko mbele, mimi nyuma yake, ndio nakwambia yote ndio kama ambavyo nasema mimi pia.
Mashallah. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri bwana.
Muhammad Awad manifurahi sana kwa introduction zetu.
Mchango wenu mzuri sana bwana. Mm.
Haya bwana, haya.
Sheikh Muhammad, salamu alaikum.
Naam, alayhi salam, shukran.
Mashallah wazee wangu bana, shukran jazakallahu khairan kwa kuja. Najua wakati na mtupa wakati wenu kuja kulika kujumuika na sisi kama mnavyoona ni najua wakati wa asri ushafika kuswali.
Eh,
Na Muhammad, nimepata kadhaa wa kadhaa za upande wa Maida.
naam. Mm. Mhm.
Ashanipatia tayari, ashanitumia kwa WhatsApp, kwa hivyo mimi nitakufeed on that.
Shukran.
Sijamuuliza Uncle TOBI, una picha zozote za zamani za mpira ama nikupe tamu zipekue pekue? Oh, zote ziko kwa Maida. Basi hizi ambazo nilizonazo nitajaribu kutumia na Maida nyumbani utajaribu kupekua.
Naam. Inshallah. Jazakumullah khair. Mungu atawajazi khairi bwana.
Okay, Sheikh.
Kwa sababu hili jambo mumelifanya ni jambo la kusaidia umma bwana.
Amina.
Basi mmejitolea kuja kusimama, Mwenyezi Mungu atawajazi khairi bwana. Shukran sana bwana.